Hivi wewe unataka uambiwe vipi? Au unataka mtu azungumze kwa kauli ipi? Sikutaki.
Jamali, hivi ni mwanamke gani atakayekuja kuambia hisia zake kwako na unanifanyia kitu kama hicho? Nimeshakwambia mara ngapi nakupenda. Umeenda mjini, umerudi. Nimekusubiri mpaka umerudi. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Eti umeenda mjini, umerudi, bado ulikuwa unanisubiri. Kwani mimi nilikujibu na kutaka? Au nilikujibu na kupenda mpaka ukae unanisubiri? Sikiliza. Alafu sipendi unavyokuwa unanifuatilia fuatilia, unanisimamisha simamisha kila sehemu. Na mbona tunagandana kama ruba? Elewa, sikutaki. Alafu mimi sasa hivi nina mwanamke wangu ambaye nahitaji nimtolee barua. Akija akatukuta mimi na wewe kwenye staili kama hii, utaniharibia.
Jamali, nakupenda.
Eti nakupenda. Kila slice tu.
Naomba upokee hisia zangu kwako Jamali. Nakupenda kutoka moyoni.
Unanipenda, si ndio? Tuheshimiane. Sitotaka kukusikia tena unanisumbua. Nishakwambia sikupendi.
Ashura. Ashura. Kitu gani kinakuuliza? Ashura. Naongea na wewe mdogo wangu. Kwa nini unalia?
Dada, kuna kitu chochote kinachoniliza zaidi ya Jamali. Dada, Jamali anautesa moyo wangu. Dada, Jamali ananiumiza sana.
Ashura. Siwezi kuongea mengi sana kwa sababu najua mapenzi kweli yanauma. Lakini sio kila siku unalia Ashura kwa sababu ya Jamali. Mimi sihitaji kukuona unalia. Ashura. Jamali anajua udhaifu wako. Anajua unampenda na ndio maana anakusumbua. Na sio tu Jamali, mwanaume yoyote yule akishajua kwamba unampenda lazima atumie huo udhaifu. Sijui unanielewa? Hivi nikuulize swali. Unadhani ukiishi na Jamali ndio utaishi kwa furaha?
Ngo nifanyeje dada?
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Uelewi kitu mdogo wangu. Mapenzi au ndoa hayako hivyo kama wewe ambavyo unafikiria. Ili uishi kwa furaha kwenye mapenzi au kwenye ndoa, ni lazima wote wawili mpendane. Lakini mmoja akiwa anampenda mwenzie, tatizo ndo kama hili lazima litokee. Mimi nikuombe tu mdogo wangu, hebu jaribu kumsahau Jamali. Na Jamali sio riziki yako. Kama riziki yako ipo, utapata mume mzuri zaidi ya huyo Jamali. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Kuelewa. Sawa dada, nitalifanyia kazi swala lako.
Sawa mdogo wangu, mimi sipendi kukuona ukilia. Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia dada.
Sawa, nyamaza basi kipenzi changu.
Cha kwanza sijategemea kama nitakukuta bwana.
Ah. Hamna, asubuhi mimi nakuwaga nipo, ila jioni ndo kidogo nakuwaga natoka, si unajua tena naenda kutafuta riziki.
Ndio. Ya, baza, samahani sana. Maana nadhani unanifahamu vizuri kijana wako. Mimi kijana wako kuna sehemu nataka kuoa.
Oh.
Poa shehe wangu. Haya.
Nadhani kuna binti mmoja hivi ambaye anaitwa Mariam. Lakini sehemu hiyo najua siwezi kwenda mimi. Itakuwa ni ukosefu wa nidhamu na utakuwa sivyo inavyotakiwa. Kikubwa kwamba nilikuwa naomba kwako wewe kaka mkubwa uwe kama mshenga.
Jamali bwana, unanipa mtihani mkubwa sana mshe wangu. Unajua kazi ya ushenga nao ni kazi ngumu sana. Ila kwa sababu umeamua kuniheshimu na kunipa hiyo kazi, basi acha nitakufanyia kazi yako. Kwa hiyo kikubwa zaidi shehe wangu ni yako ya kuoa, uwe nayo kabisa kwamba uwe na nia kweli ya kutaka kuoa. So baadaye tunafunga ndoa hapa inakuwa vurugu vurugu tena nini, taratibu zinakuwa zipo. Cha msingi wewe andaa tu. Andaa vitu vingine na bakshashi kidogo isikosekane katika barua mule, basi tupeleke. Mimi nitakupelekea tu.
Sawa kaka, kama utanisaidia kwenye swala kama hilo, kwanza nitashukuru. Kikubwa na kuomba kwenye hilo swala. Halafu samani kinahitajika nini na nini labda?
Amna, ni hivyo tu, tuandae barua, patikana bahsha, ipatikane kitambaa na bakshishi kidogo ndani, maana unajua tena huwezi kwenda ugenini mikono mitupu shehe wangu, itakuwa ni jambo la aibu. Kwa hiyo jiandae kwa bakshashi mwe ndani mule. Sawa shehe wangu?
Basi sawa brother, acha mimi nikuache, lakini naomba ili jambo nisaidie.
Haya. Sawa, yaani usijali kuhusu hilo shehe wangu. Ingekuwa mambo mengine hayo yote sawa, lakini kuhusu swala hilo shehe, usijali.
Sawa.
Haya basi.
Karibu babangu.
Asante sana. Asante sana. Katika pita pita zangu na kijana wangu amepita hapo katika nyumba yenu, kuna jambo kidogo ameliona. Nafikiri hili jambo ni jambo la kheri na jambo linaloleta neema katika nyumba. Kwa hiyo ameniomba nije kumwasilishia jambo lake. Nafikiri hapa ndo kwa kina Mariam.
Hapa ndo kwa kina Mariam.
Sawa.
Mimi ndo shangazi yake Mariam.
Sawa.
Karibu sana.
Sawa sawa. Na kijana wangu na mimi naye anaitwa Bwana Jamal. Jamal bwana amenifuata, amenieleza shida zake, na mimi kama binadamu nimeona si vibaya kumsaidia ili jambo lake liweze kufanikiwa. Kwa hiyo na mzigo wake hapa naona niwasilishe kwenu kabidhi, na nafikiri ombi langu litajibiwa vizuri tu.
Nashukuru mzigo hapa ndo umefika. Hapo umefika kwa shangazi yake, na nitawataarifu na wenzangu ili tuje tuifungue barua tujue ndani kinachoongeleka nini.
Sawa, lakini nafikiri ombi langu litakubaliwa tena kwa haraka na kwa wepesi zaidi, kwa sababu unajua jambo la kheri bwana siku zote linaenda kiheri heri tu. Kwa na jambo la kheri hususani kama kijana kuna sehemu ameshaona na amekuja kuposa, basi mambo ya harusi yanatakiwa yaende haraka haraka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna ombi, na ombi langu kubwa zaidi kijana wangu akubaliwe ombi lake. Kwa hiyo nafikiri nitapata majibu mazuri kutoka kwenu.
Kwa hili wala usijali. Karibu sana babangu.
Haya, kija mjomba utamsalimia.
Sawa. Kuna mshenga jana amefika hapa na barua inamhusu Mariam. Kwa hiyo Mariam amepata mchumba na huyo mchumba anaishi mtaa huu. Kwa hiyo ametokea kumpenda binti yetu Mariam. Kwa hiyo kama wewe ni kama mama uliyebaki kwa Mariam. Kwa hiyo sasa nimekuta tuliongelee tufanyaje.
Sawa, mimi nashukuru kwa sababu ni jambo la heri. Unapokuwa na binti au mabinti nyumbani kwako akatokea mtu kwa ajili ya kutaka kumuoa, basi ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ndio.
Sawa. Lakini kabla sijasema chochote shemeji, mimi kwanza ningependa nimuulize Bi Mariam. Mariam,
Ndio mjomba.
unamfahamu aliyeleta huo mzigo?
Ndio mjomba, namfahamu.
Sawa. Na kama unamfahamu, Unasemaje katika hili? Kwa sababu wewe ndio mwamuzi wa mwisho. Sisi, mimi hapa na shangazi yako tunaweza tukaamua, ila mwamuzi mkuu ni wewe. Wewe ndio unayetaka kuolewa, sisi wapitishaji tu.
Mjomba, sawa, ndio nimeelewa, lakini nilikuwa naomba mnipatie muda kidogo ili nipate kufikiria na pia ili nichukue uamuzi mzuri.
Yaani wewe mjinga wewe Mariam. Yaani wewe kijana katoka yani swala la kupokea hii barua mpaka ujifikirie. Tambua kuwa wenzao wanasompa wanaisaka hii ndoa. Leo hii wewe ukaniambia mpaka ujifikirie. Eh?
Ah. Yaani wewe umeletewa barua umeikataa ndugu yangu. Ningekuwa mimi nishaondoka. Wenzako wanaswampa huko vilingeni kutafuta ndoa. Wewe ndo hivyo. Ah. Subutu.
Jamani, shemeji, mimi naona Mariam anaweza akawa yuko sahihi kidogo kwa ninavyofikiria mimi. Mimi naona tumpe muda. Ameomba tumpe muda, basi mimi naona tumpe muda kwa sababu moja. Ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Sawa? Kwa hiyo kama ndoa ni makubaliano ya watu wawili, sioni sababu ya kutumia nguvu nyingi. Sawa? Tumwachie muda. Sidhani kama atatuangusha.
Ukiona mtu kaletiwa barua alafu kaikataa, ujue ana mtu. Na kama hana mtu, chelewa chelewa utakuja kubeba mwana sio wako.
Mjomba, haimaanishi kwamba nina mipango kando, ila nilikuwa nahitaji tu nipatiwe muda mzuri wa kufikiria. Hilo ni jambo heri kwa mtoto kuletewa posa. Hata Mwenyezi Mungu amedhihirisha hilo, mtoto msichana wa kike anapotimia umri lazima aolewe.
Mariam mwanangu, mtu akishajitokeza ni bahati hairudi na mara pili. Sasa jifikirie unavyojua mwenyewe, discuss unavyotaka mwenyewe, lakini kama ukijua hii ndoa hii haiji mara mbili. Ila ukiniletea mimi ujauzito usiokuwa na baba, Mariam kwangu ukai. Utaenda kuishi kwa mjomba wako. Unanielewa eh? Shauri yako.
Likitufia mama yangu tunambebesha mjomba wake anaenda naye kulimaliza.
Jomba, nasikia wanasema?
Nimeelewa, nitakuwa makini.